Kama umepita kwenye Instagram page yetu, I think umeona zile posti na vitu ambavyo vinaendelea.
For sure.
Tuko na ugeni, lakini pia utamsikiliza, utamsikia jina and then title, na baada ya hapo mastori mengi sana yataendelea. Je, ni mtu kutoka Arusha? Ni mtu amekuja Arusha ama ni mtu wa hapa hapa? Vipi, mmempokea vizuri au Arusha imekuwa vipi? Tunamsikiliza na utakuja kujua kitu gani ambacho amekuja nacho kama zawadi kwako ambaye unasikiliza Mega Active na mpenda burudani kutoka kanda kaskazini. Karibu sana.
Sure.
Karibu sana brother.
Asante sana. Yeah, kwa majina mimi naitwa Godfrey Kilimomeshi, natokea Jibu Music. Jibu Music hii ni wasambazaji wa muziki kidigitali na tuna platform yetu ambayo inamwezesha msanii kusambaza nyimbo yake yeye mwenyewe popote alipo, kama tu ana simu yenye internet ama kompyuta ama kifaa chochote chenye internet. Tunaondoa watu wa kati, tunaondoa madalali. It's a time kwa wasanii wa Tanzania kumiliki mziki wao na kupata malipo yanayotokana na mziki wao.
Sawa.
Okay.
Bana, umenyoosha sasa.
Ni gasi unasikiliza show lakini ni gasi.
Nigasi unasikia DX unasikiliza, yeah, ngoma mpya ile isogee.
Du bwana letu lije huku bana. Eh.
Sasa Jibu Music, kuna platform nyingi ambazo tunazifahamu za kusambaza muziki.
Yes. Yes.
Why Jibu Music? Why imekuwa hivyo? Ni Jibu Music ama Jibu Muziki?
Ni Jibu Music.
Jibu Music.
Music.
Yes, kwa Kiswahili tunaweza tukasema Jibu Muziki.
Kwa Kiswahili tunasema muziki.
Jibu Muziki.
Yes, tuko sawa tu.
Sawa, tuko sawa.
Yeah, na kwa sababu gani Jibu Music? Kwa sababu wasanii wengi especially wasanii huru na wasanii wanaochipukia wanakutwa na changamoto hii ya kusambaza nyimbo zao kufika kwenye platform mbalimbali za kidigitali, kwa sababu siku hizi mziki hatuuzi tena CD, hatuuzi tena radio, audio cassette, tunauza kwenye platform za
Okay.
Yeah.
kustream. So na hizi platform za kustream hazifanyi kazi na msanii mmoja mmoja, zinachukua miziki kutoka kwa madistributor. Na changamoto ambayo ilikuwa inawaface sana wasanii wa Kitanzania ni kwamba either inabidi ufike level fulani ili makampuni makubwa yakupe distribution deal, uende South Africa ukasign hizo dola kadhaa, au uende Kenya ukasign hiyo mikataba.
Yes, yeah.
Lakini hawa wasanii ambao wanabaki wa kawaida huku chini au tunawaita upcoming pamoja na independent ambao hawajafikia kupata hizo deals, wanakuwa mara nyingi wanatumia platform za nje, na hizi platform za nje pia wanakuwa hawazielewi kwa undani zaidi.
Oh, yeah. Yeah, kwa sababu yes.
So inapelekea kutengeneza madalali au watu wakati ambao labda wao wanazielewa zaidi kuliko wasanii wenyewe husika. Na hii inapelekea msanii kutoelewa kwamba mziki wake una perform kiasi gani, lakini pia anaweza kupataje pesa zake. Je, hizo pesa zake ndio sahihi au anapigwa na huyo mtu wakati au wataalamu wa IT au vipi?
Yeah.
So tukaona kwamba tutengeneze platform ambayo itamjali msanii huyu wa Kitanzania na wa Afrika kiujumla. Kwa hiyo Jibu Music inalenga msanii wa Kiafrika ambaye yuko huru, independent artist, lakini pia upcoming. Hawa ndio ambao tumewalenga zaidi.
Sawa.
Oh, okay.
Kuna swali kwa sababu afadhali kwanza umekuja.
Yeah.
Kuna maswala yalikuwa yanaendelea ya yale ya mziki na vitu kama hivyo.
Yes.
Shida.
Kuna mikataba inakuwa kama migumu wasanii kuelewa, wengine wanadai pesa zao.
Hawalipi pesa zao na nini?
Tuliona pia kuna mtandao mmoja ulikuwa unasambaza pia mziki maarufu sana hapa Bongo, ulikuja kutoweka na ikaacha wasanii pia wanadai pesa zao, na ilikuwa ni kama sikosei ni Mkito. Mkito, kuna watu walikuwa wanalalamika, niliona Jinako, lakini pia tumeona mziki, kuna wasanii wanasema bado mikataba inakuwa
Mkito ya .com.
Haija.
hivi inakuwa vile. Kwa upande wenu ili swala mnajizatiti vipi? Kwa sababu wasanii ndo watu ambao tunawategemea kwa ajili ya kusambaza kazi zao. Nyie mmejipangaje kwenye hili?
Okay. Hatua ya kwanza kabisa tumepanga kufanya kazi kwa uwazi, na hata platform yetu inampa msanii insight za uwazi kabisa, kwa sababu msanii inabidi awe na account kwenye Jibu Music.
Kwa uwazi.
Ile account yake anakuwa na uwezo wa kuona kwamba kwenye platform ipi anasikilizwa kiasi gani, ametengeneza shilingi ngapi, kwenye platform ipi, na hizi zinakuwa ni real time kwamba bwana, leo ukiamka, kesho ukicheki kama zimepanda, zimefanyeje, unakuwa unafanyeje, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kumpa msanii nafasi ya kutambua kwamba unapoambiwa kwamba bwana umeingiza milioni inamaanisha nini? Nimeitoa wapi? Okay, kumbe basi nilipata 200,000 kutoka Apple Music, nikapata 150,000 kutoka Boomplay na vitu kama hivyo. So tukiweka kwenye uwazi zaidi, msanii mwenyewe anakuwa na imani na kile ambacho kinaendelea, tofauti na watu wengi ambao au huduma hizo nyingine, watu wa huduma wengine ambao hawaziweki kwa uwazi, na mara nyingi msanii anakuwa haelewi. Yes, anakuwa haelewi.
Kwa hiyo anakuwa tu pesa ile anayopewa msanii tu nimepiga zangu milioni 2, milioni 3.
Yeah, anaona inatosha fresh.
Yes. Na kuna tofauti kati ya distributor na streaming platform. Yes, kwa mfano hapo umetolea mfano Mkito. Mkito yule ni streaming platform.
Streaming, yeah.
Yes. Distributor kazi yake ni kuhakikisha kwamba mziki wako unafika kwenye hizo streaming platform zote, kwenye majukwaa yote ambapo walaji wanaweza kukutana na bidhaa yako.
Sambaa, yes.
Okay.
Yes. So Mkito alikimbia, ile ni streaming platform. Sina uhakika kama walikimbia au wana struggle kwa sababu pia ni biashara, unajua.
Yeah, inaweza kuwa.
Na kumekuwa na mabadiliko ya teknolojia kwa haraka sana. Wakati Mkito anafanya vizuri sana, tulikuwa bado hizi streaming platform kama Boomplay, Apple Music, Spotify, Audiomack na kadhalika, watu walikuwa bado hawajazianza kuzitumia kwa wingi kama sasa hivi ambavyo watu wanatumia hizi platform. So kitu cha kwanza, Mkito alipoteza wasikilizaji na watu wanao downloads, na teknolojia imebadilika kwamba mtu hataki tena kulipa 250 au 300 ili aweze kudownload nyimbo, wakati anaweza kaingia tu kwenye platform kama na internet akastream.
Akachukua, yeah.
Yes, so modo imebadilika. Unaweza kukuta Mkito wanajipanga kurudi kwa staili nyingine. Yes.
Sawa.
Vitu kama hivyo.
All right.
Haina noma.
Speaking about
Before inabidi tunywe Novida kwanza kwa sababu ni time yao, lakini pia wakati huu tunatazama DSTV, tuna enjoy vitu vingi sana.
Oh, okay.
Niliona Anta alikuwa anacheka hapo.
Nilikuwa nimemwona Masantula akiwa na Diparato bana.
Ndio bana, eh? Masantula, eh.
Diparato kama kawaida anampelekaga sana Masantula makosa. Masantula analiaga tu kama mtoto.
Au sio?
Dunga embe lile.
Sawa. Tunapiga Novida kidogo and then tunarejea kwa ajili ya kuendelea kuenjoy show, au sio?